Kumuuliza. Nashukuru sana, wacha tukomee hapo tafadhali.
Kwa kifupi tu, brief kwa Kiswahili. Kwa lugha ya Kiswahili, kwa kifupi.
Haya, kwanza natoa usemi huu kama seneta wa kaunti ya Nairobi kuwajulisha wananchi kuna masuala muhimu ambaye lazima yaulizwe kuhusu mkataba huu. Jambo la kwanza ni kwamba chini ya sheria ya Kenya, chochote ambacho serikali inafanya, serikali kuu ama serikali ya ugatuzi, lazima iwe kwa kuambatana na katiba. Katiba ya Kenya inahitaji kwamba unapofanya mkataba kama huu lazima tuhusishwe sisi kama wananchi wa Nairobi. Haiwezekani kwamba mtie kidole sahihi ama mtie sahihi mkataba kisha mtuambie kwamba mtakuja kutuhusisha baadaye. Inaonyesha dharau kwa wananchi, inaonyesha dharau kwa viongozi, inaonyesha kwamba tayari mmeafikia mambo fulani na sasa mnataka tu sisi kututumia kana kwamba kuwekelea rubber stamp pale. Nataka niwaambie wananchi wa Nairobi kwamba mimi kama seneta wao sikuhusishwa pahali popote katika mazungumzo haya. Mara ya kwanza tumesikia kuhusu mazungumzo haya ni wakati ambapo tumeitwa kwa ndoa ya uhalalishaji hapo jana ya kwamba tuende kushuhudia jambo hili. Thirdly, ama jambo lingine, ukiangalia ile kamati ambayo imewekwa pale ya kusimamia mpango huu mzima imewajaza wale ambao ni wanaondokea katika serikali kuu. Ukiangalia kwa kamati ya watu 12 utakuta kwamba ni watu wanne peke yao ambao wanawakilisha county government ya Nairobi, na tunaona kwamba hiyo sio cooperation, hiyo ni kama ni take over. Jambo lingine ni kwamba serikali kuu na mashirika yake hapa Nairobi, tunawadai sisi kama wana Nairobi zaidi ya shilingi bilioni 100. Kwa hivyo Ruto kurusha shilingi bilioni 80 na kutuambia kwamba sasa yeye ndio mkarimu sana, hiyo ni kutufumba sisi macho kama wana Nairobi. Tunajua kwamba iwapo angetoa zile pesa ambazo mashirika ya kitaifa na serikali yake zinadaiwa na kaunti ya Nairobi, tungeweza kuyafanya mambo ambayo anasema anaenda kuyafanya na zile bilioni 80, na tungebakisha masalio ile ya kutoa shilingi bilioni 20 ya kufanyia mambo mengine. Jambo lingine ni kwamba serikali kuu inaendelea kushikilia kazi ambayo inahitajika ifanywe na counties. Kwa mfano, mambo ya ujenzi wa barabara. Katiba ya Kenya inatambua barabara aina mbili peke yake, barabara za kitaifa na barabara za county. Kwa hivyo ukiona kuna mashirika ya serikali kuu ambaye yanajiita KeRRA na KURA ambaye yanasisitiza kwamba wapewe bajeti za kufanya barabara hapa Nairobi, inapeleka kwamba hatujazipa counties function zote na fedha zote ambazo zinafuatana na hizo counties, na ni baadhi ya zile jambo ambalo Baba Raila Amolo Odinga marehemu alikuwa anashikilia sana, akasema kwamba kazi zote ambazo ni za county pamoja na fedha ambazo zinaambatana na kazi hizo zipewe counties, na iko katika mkataba ule ambayo aliandikishana na Mheshimiwa William Ruto ambaye unaenda kukamilika mapema mwezi ujao. Hiyo ndio tarehe ya mwisho. Ya mwisho kabisa nitakuelezea kwamba kuna njia mbadala za kuweza kuzipa counties fedha kulingana na mahitaji yao spesheli. Kwa mfano, kuna counties ambazo zilikuwa hazina makao makuu, headquarters. Ukienda kama Mandera kwa mfano, wanapewa pesa, walipewa pesa wakajenga county headquarters. County ya Nairobi haikupewa hizo pesa kwa sababu sisi tulikuwa na makao makuu ya county. Tukaendelea na hayo. Kuna counties ambazo zinapewa hizi fedha specially za industrial park. Nairobi haipati hizo fedha. Manake hapa mahitaji yetu ni tofauti. Kwa hivyo kwa njia hiyo hiyo tunaweza kusema kwamba labda kaunti ya Turkana haihitaji taa za barabarani jinsi ambavyo Nairobi sisi tunahitaji. Wao wakipata industrial park, sisi tupewe zetu katika hiyo hiyo sheria ambayo tunaita additional allocation ya resources ziweze kuja. Kwa hivyo William Ruto anaposema kwamba sisi tunapomkosoa ni kelele tu na hatuna mawazo mbadala, nataka kumwambia Mheshimiwa Rais kuna uwezekano wa kutawala chini ya sheria na chini ya katiba, na nimempa njia mbadala ambazo zinaweza kupelekea kwamba tupate fedha za kufanya hizi kazi ambazo anasema pasi na kuharibu ama kukiuka katiba ya Kenya. Asante. Haya, kama kawa, nashukuru sana.